Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwangu leo ndio rais amehutubia bunge na mimi nikiwa niko bungeni. Hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na nawashukuru sana wananchi wa Kigoma mjini kwa kunichagua na kunipa nafasi ya kuingia bungeni. Na leo hii nimeshuhudia hotuba ambayo inatupa urahisi sana sisi wabunge ambao tumechaguliwa na wananchi kwenda kutekeleza yale ambayo tuliyawaahidi wananchi. Nje ya mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameongea, lakini angalia namna ambavyo amegusa kwenye vijana. Angalia namna alivyowagusa vijana. Amefikia hatua mpaka serikali ya awamu ya sita inaamua kuanzisha wizara ambayo itakuwa na dili na vijana peke yake. Angalia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anaamua kuwaingiza vijana bungeni na kuwaingiza vijana Ikulu ili wawe washauri, waende wakamshauri. Angalia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kugusa kwenye ahadi yangu ya barabara kwa kuongeza pesa kwenye TARURA.